Baada ya Rais William Ruto kuzindua kituo cha reli kisiwani Mombasa kinachounganisha SGR na kisiwa, hoteli zote kisiwani zimefurika hadi pomoni huku Wakenya wakiendelea kumiminika eneo la pwani ili kuadhimisha sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Wakizungumza wakati wa sherehe ya kuwasha mti wa Krismasi mjini Mombasa, washikadau wamepongeza serikali kwa kutekeleza sera ya angawazi, wakidai kuwa imewezesha hoteli ya Sapphire inayosheheni vyumba vya kulala zaidi ya 300 kisiwani Mombasa kunufaika kwa watalii wa humu nchini na wa kigeni. Aidha, mkurugenzi mkuu wa hoteli hiyo Enara Juan amekosoa serikali kuu na ile ya kaunti kwa utepetevu wa usalama, uhaba wa umeme, mji mchafu na uhaba wa maji safi, hali ambayo anadai imechangia baadhi ya watalii kutorudi.
Kitu ambacho imekuwa baraka kwetu ni hii meter gauge railway ambayo rais alifungua kwa juzi. Inaleta watu wengi sana ndani ya mji wa Mombasa. Na ukishaingia kwa mji wa Mombasa kuna mambo mengi ya culture, ya experiences, kuna so the street food, kuna Mama Ngina. There's so much that you can experience within the city of Mombasa. So we are selling cultural tourism and we are selling the history of Mombasa and of course the people of Mombasa na ukarimu wao wote. We of course thank the county government with the meter gauge railway, the commuter railway. It has enhanced even the security within the city of Mombasa. I must also commend the Ministry of Environment for Mombasa County. The cities are much cleaner than they were in the past. So this makes it much easier for us to do city tours with our guests while within Mombasa.
I think we have also surrounded ourselves with the reputation of having entertainment, which the town is missing out on. And so that has also really helped bring attention to our hotel.
When we say Mombasa received 2.5 million international travelers and only 8% were able to come directly, that tells you something, that our Mombasa International Airport was underutilized. Now getting direct flight, meaning we are getting more visitors, not only to Kenya, but to Mombasa directly.